Hey guys, karibuni tena kwenye channel yangu hii ya Business Eagle Startup. If you're familiar with me ni kwamba unanifahamu kwa muda mrefu kupitia akaunti yangu ya Haika Dismas ya Instagram, and nimekuwa business coach nikiwafundisha watu tofauti tofauti kuhusiana na biashara ya mtandaoni. And today nataka niwaeleze aina tano za biashara au side hustle ambazo unaweza ukazianza with no money, ukiwa huna pesa kabisa, ukiwa nyumbani kwako na ukaweza kupata wateja. Yeah. So biashara ambayo ya kwanza ambayo na suggest ambayo unaweza ukaianzisha mtandaoni bila kulipia matangazo ukiwa huna pesa yoyote, unaweza ukatumia zile, unaweza ukaitumia labda Facebook au Instagram, but I suggest you can use Facebook Marketplace. Ile ni place ambayo ya kuposti bidhaa yako yoyote. Of course unawezekana unakuwa una kitu chochote ambacho kiko nyumbani hakitumiki, sijui kochi au sijui TV au anything, chochote kile ambacho hakitumiki tena, hata viatu ambavyo havitumii tena. So this way unaweza ukatumia ukakipost kwenye Facebook Marketplace, ukaonyesha kwamba hichi kitu ni used, then ukaweka bei yako, price ambayo ni affordable, ambayo mtu ataweza kununua. Kwa hii ni njia ambayo ya kwanza ambayo ninaweza kuisuggest kwa hiyo kuitumia wakati ukiwa huna mtaji, huna pesa yoyote na ukiwa una simu yako na yenye internet. So fungua account yako Facebook, andika post bidhaa yako, andika qualification zake, ubora wake and kwa nini ni watu wanunue ile bidhaa. Piga picha ambayo ni quality, uhalisia walisi. Kuposti kwenye ile Facebook Marketplace ni njia ambayo watu wengi wanaenda kusearch pale kutafuta bidhaa kwa bei rahisi, au watu wengine au wewe mwenyewe tu unaweza ukaenda kununua bidhaa kupitia Facebook Marketplace. Mara nyingi watu wanauza bidhaa zao kwa very cheap, bidhaa yote ile ya ndani hadi nguo watu wanauza kwa bei rahisi sana. Kuna mwingine anarundika hata manguo anaamua kuyatoa for free, mwingine anasema like maybe nipe 10,000, then you can go there and choose nguo ambazo ni nzuri ukaziweka ukazipasi ukauza. Yani this is the way kama ukiwa huna chochote, hauna pa kuanzia kuhusiana na swala la kufanya biashara. Another website ambazo nyingine ambazo unaweza ukazitumia au application, kuna Jiji au ambapo pia unaweza ukauza vitu vyako ambavyo ni used, au pia unaweza pia ukapitia majirani. Yani this is a opportunity kwa hiyo kuanza kupata pesa ya kwanza. Kuna majirani zako ambao unaona na mabidhaa na makochi yamekaa tu nje hayana kazi, unaweza kwambia naweza nikaliuza hiyo kupitia Facebook Marketplace. Kwa hiyo unaweza ukalipiga picha ukalitangaza kwenye Facebook Marketplace. Kwa hiyo hiyo ni njia nyingine ambayo ni rahisi ya wewe kuweza kupata pesa kupitia mitandao ya kijamii. This is trick ambazo nimezitumia mwenyewe, nimeshajaribu, nimeshauza, and then hata mpaka sasa hivi naweza kuuza bidhaa zangu kupitia Facebook Marketplace. Ya mitandao mingine ambayo unaweza kuitumia ni suggest, kuna Jiji, kuna Kupatana. Hii ni mitandao ambayo pia unaweza ukaitumia kwa ajili ya kuuza bidhaa zako mtandaoni. Kwa kwenye hatua ya pili ambayo unaweza ukaifanya, ambayo ni aina nyingine ya side hustle ambayo unaweza ukaifanya, unaweza ukawa winga. Yes, winga unaweza ukaingia Kariakoo, ya ukatafuta maduka ni mengi sana ambayo hayajui mitandao ya kijamii. Watu wako wengi kule mtandao, yani kule Kariakoo hawajui mitandao ya kijamii. Kwa unaweza kutafuta duka lolote la vifaa vya simu, sio wanauza simu, wanauza nguo, wanauza viatu, wanauza vyombo vya ndani. Yaani kuna maduka mengi sana ambayo hayajui mitandao ya kijamii. Kwa hiyo wewe kama wewe unaweza kwenda ukatafuta kuomba wauzie bidhaa zao mtandaoni. Kwa hiyo you can go there if you have your phone, ukapiga picha, ukapost kwenye hiyo Facebook Marketplace. Kwa hiyo tunarudi pale pale, namna gani unaweza kupata pesa. Jiwekee faida yako 10,000, 20,000, then you can sell na kuanza kupata mtaji wako wa kuanzia biashara. Hii ni another way ambayo mimi mwenyewe nimefanya. As I said, vitu vyote ninavyokuambia vitu ambavyo nimeshajaribu and vina work. Kwa hiyo I suggest na wewe ukaweza ukafanya na ukapata pesa yako kuanzia. Kitu kingine ambacho this is my best way na naipenda zaidi, ambayo haikupi stress, unaweza ukaanza biashara ukiwa nyumbani kwako mwenyewe ukaagiza bidhaa kutoka Alibaba. Yes, you can order even sample, so you can start with the any hela ndogo, 100,000, 50,000. You can order any bidhaa yoyote kwa pesa ambayo unaweza ukaipata. Yeah, I believe ukosi 100,000 50,000 kama umeweza kununua na simu smartphone and you can watch me right now. Naamini kwamba unaweza kupata hiyo pesa. Kwa hiyo unaweza ukaingia kwenye Alibaba ukaorder stuff zako, bidhaa zako, ukiwa nyumbani kwako ukaanza kutengeneza content. You need to create content kwenye mitandao yote ya kijamii, Instagram, Facebook, TikTok, Kote lazima uput, even Google, you just post your bidhaa, elezea faida zake na kwa nini watu watumie. Content zako ndio zitakazo kufanya you stand out na uweze kuuza bidhaa yako. Kwa hiyo this another way ya kutengeneza pesa ukiwa huna mtaji, ukiwa nyumbani kwako from your comfort zone, na uka make money kwa kupitia mitandao ya kijamii. And another way na another njia ya mwisho kabisa ambayo ninaamini kwamba inaweza kutengeneza pesa ni wewe kujifunza kutengeneza video. You can be a content creator. Content creator ni unaweza create content zote, video zozote ambazo ziko very interesting za kuchekesha, anything ambazo kitakufanya watu interested kuangalia. You can create for free. You just need to know like how to edit video au vitu gani watu wanapenda kuangalia. So from that, kwa kutumia hizo content zako, you can direct people, ukawauzia chochote kile, ukawauzia, yani ukatangaza chochote kile, ukavaa nguo ya mtu ukatangaza, watu wakakulipa. You can be a brand ambassador. So this is the only way ya kukuza ukurasa wako na kuweza kutengeneza pesa. Yeah, as you know me, my account ya Instagram ni ambayo iko disable, niliweza kukuza account ndani ya miezi 7 nikapata followers 100,000. Kwa sababu like I just copy other people's stuff, like vitu vinachekesha, I just post in my account, then people wanakuwa watu ni wengi, so from there I can sell my product. Kwa hiyo even you unaweza ukafanya kitu kama hicho, ukaalika watu wengi wakaja kwenye account yako kwa sababu kwa interested na zile content ambazo unazipost. Even you can post vitu ambavyo vinafundisha watu, watu wanapenda elimu, wanapenda chochote kiko interested. You just need to create people waingie kwenye account yako, then you can sell them anything. If you have people, mtaji wa mtu ni watu. Kwa kama una watu kwenye jumuiya yako, tengeneza watu, then you can sell anything. Another way you can create pia ukatumia magrupu, ukaandaa magrupu ya Telegram, sijui Facebook, wherever you can sell anything, ukawaambia watu wauze, wajiunge, wauze bidhaa zao mule. Yani ni wewe ni jinsi gani ya kuconnect na watu. Just give your time kila siku, posti bidhaa za watu, follow watu, unganisha watu wa kutosha kwenye group yako. Hey guys, these are all, hizi ni njia tano ambazo nimewapa kwa haraka haraka ambazo unaweza ukazitumia wewe kuanza biashara ukiwa una mtaji yote, ili usipoteze muda wako mtandaoni. Hakikisha unajaribu moja hizi njia, na kama nilivyokuambia zote hizi mimi nimejaribu na zimenipa mafanikio. Kwa hiyo nakushauri na wewe ambaye unatamani kuanza biashara kesho, leo, basi hakikisha unaweza kujaribu kati ya hizi. Naamini moja kati ya hizi zita work. You just need to be committed na kile unachokifanya, kufahamu vizuri unachotaka kukifanya ili wewe kuweza kufanikiwa. Kama nilivyosema, jina langu ni Haika. Kama una maswali yoyote unaweza kucomment hapa chini au ukanitumia ujumbe DM kwenye akaunti yangu ya Instagram ya Business Eagle Startup ambayo nitaiandika hapo pia. Unaweza ukatuma ujumbe kule na mimi nikakujibu. Na pia unaomba usubscribe, usiondoke bila kusubscribe, share na watu wengine ili wapate kujifunza zaidi na zaidi, tutengeneze jumuiya yenye watu wengi. And I really appreciate for your time and thank you.